Sasa ni kama ni wazi kuna mapuuza kwa serikali, hasa idara ya upelelezi DCI, kwa kutochukulia damu ya Mkenya inapomwagika bila hatia. Imebainika kuwa gari la polisi lililotumiwa na maafisa kumpiga risasi mwanahabari wa Nakuru bado limefichwa nambari za usajili, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Hemed Abdalla.
NTV kwa jicho la upelelezi imebaini kuwa tukio la gari lililotumika kufanya mashambulizi ya kikatili kwa mwanahabari Catherine Wanjeri wakati wa maandamano Nakuru lilikuwa na maafisa ambao walijua hakuna wa kuwachukulia hatua. Ni wazi kitengo cha upelelezi DCI kimeamua kulala kazini na kuliacha gari lililonaswa hapa siku ya tukio la Jumanne wiki hii likizurura mitaani Nakuru bila haya. Ukweli ni huu, tulilipata gari hilo kwanza ndilo lililowabeba polisi waliompiga risasi mwanahabari huyo wa runinga ya Kameme. Gari hilo limezibwa nambari za usajili na pia halina maandishi ya linapohudumu kama inavyostahili. Lengo la wanaolitumia ni gani? Leo ni siku ya 4 tangu unyama huo kutukia. Cha ajabu ni kwamba maafisa wa kituo cha Salgaa huko Molo wamezificha nambari za usajili wa gari hilo kwa upande wa nyuma, na kwa upande wa mbele jamaa wamelibomoa lote ili tusiyajue haya. Kumbe hata raia wameyashuhudia haya, ila wanasema hawana uwezo wa kusema.
Tumeona mambo mingi ambayo inaendelea, watu wanaficha number plates ya magari, alafu hizo magari ndio inatumiwa kwa uhalifu. Wakati wa maandamano watu wanapigwa, lakini huwezi trace gari. Ile kitu tunaomba, kwa sababu kuna sheria ambayo iko. The reason why tuko na number plates ilikuwa ni ku-identify na kujua nani yako kwa hiyo gari.
Hii maneno ya kutembea na magari ambao wamefunika na masellotape namba zingine za usajili. Kama gari ni ya Salgaa ama ya Molo ama ya Londiani, inastahili ionekane hapa kwa mlango ni ya area gani. So hii maneno ya kuficha na sellotape ndio inafanya wananchi wanakosa imani na polisi.
Ijumaa mapema ya leo walijisahau. Jicho la wakazi wa Molo lilifanikiwa kushuhudia polisi wakiyang'oa magari hayo nambari za usajili na mengine kuyaziba. Je, huko si kukeuka kanuni za trafiki? Je, mtu akitekwa atakuwa ametekwa na nani? Na swali la mwisho, risasi 4 ndani ya paja la Catherine zilitumbukizwa na nani? DCI bado hawajatuambia wala kuchukua hatua kwa polisi husika. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.